Tara, yani ni mtu mwenye maneno mengi, na hasa hii inatokea kwa wanawake. Atharthara, yani kuwa na maneno mengi, mtu anaongea kama amemezeshwa kaseti. Hii nayo pia inasababisha migogoro katika ndoa. Yani almar'atu mithalia, hapa tunamzungumzia mwanamke, upande wa mwanamke sana, akiwa na maneno mengi. Mwanamume pia ni hivyo sana, wanawake ndio wenye tabia hizi. Mwanamke wa kupigiwa mfano, yani mwanamke bora, mwanamke mzuri ni yule ambaye anajua ni wakati gani azungumze na ni wakati gani anyamaze. Si mwanamke bora, si mwanamke mzuri yule ambaye yeye hajui ni wakati gani wa kuzungumza na ni wakati gani wa kunyamaza, yeye aongea tu. Kwa hiyo swala hili la kutokujua ni wakati gani yaongee na ni wakati gani wanyamaze, yeye ni mtu wa maneno tu, kitantarira, aongea tu. Swala hili litasababisha matatizo hapo alipo, kama ni kwenye ndoa. Alafu mwanamke bora, mwanamke mzuri yule ambaye anajua vile vile aina mawaqi'ul kalam, sehemu za kuzungumza ni zipi, wa mawaqi'u samt, na sehemu za kunyamaza ni zipi. Kuna sehemu mtu ukifika hizo zenyewe za kwambia hapa ongea, sio unyamaze. Ukinyamaza, usipoongea hutueleweka. Na kuna sehemu ambazo za kwambia nyamaza, na ukiongea na kama hutonyamaza hutoeleweka. Kwa hiyo mwanamke bomba, mwanamke mzuri, mwanamke wa mfano ni yule ambaye anajua mahala wakati gani aongee, wakati gani anyamaze, wapi ni sehemu za kuongea na ni wapi sehemu za kunyamaza. Fatakufa lisanuha au lisanaha, anauzuia ulimi wake allahwi lkalam, kutokana na maneno ya porojo, zilienda zilirudi, sijui alinacha sijui nini, kama wanavyosema watu, yani maneno ya porojo yale. Watasuna lisanaha an safasifa, yani anauzuia, anauhifadhi ulimi wake na maneno yani ambayo yasiyokuwa na maana. Wataarif jayidan mata yahsunu alkalam, na anajua vizuri sana, anajua vizuri sana ni wakati gani waku maneno yanapendeza mtu akiyaongea. Wa mata yahsunu samt, na ni wakati gani kunyamaza kunakuwa ni kuzuri.